Jina langu naitwa Dr. Lilian Benjamin Mwakyosi, ni mkurugenzi mtendaji kutoka shirika lisilo la kiserikali linaloitwa DEA, na tumejikita zaidi katika kuboresha ushirikishwaji wa jamii katika kuboresha upatikanaji wa huduma za afya hasa kwenye upande wa virusi vya ukimwi na ukimwi. Kulingana na tafiti za hivi karibuni, tathmini ya hivi karibuni ya nchi kuhusiana na virusi vya ukimwi na ukimwi, bado tunazidi kuona ni namna gani vijana wenye umri wa miaka 15 mpaka 24 wanapata maambukizi mapya ya virusi vya ukimwi kwa wingi kwa mwaka, hasa mabinti walio katika kundi hilo. Na kwa kulingana na hizi tafiti na tunavyoona namna vijana wanaathiriwa na maambukizi ya virusi vya ukimwi na ukimwi, kama shirika la DEA kwa kushirikiana kwa ukaribu sana na mtandao wa vijana wanaishi na virusi vya ukimwi NYP+, tuliona fursa ya kuweza kutengeneza mazingira ambayo yanaweza akaboresha hasa hatua ya kwanza ya muhimu ya vijana kujua hali zao za maambukizi kwa kutumia baadhi ya innovations ambazo zimeletwa na zipo nchini zinazoweza kusaidia vijana wenye umri wa miaka 18 na kuendelea kupima, kufanya vipimo vya awali na kujua hali zao za maambukizi ya virusi vya ukimwi. Hivyo basi tumekuwa tunafanya kazi kwa pamoja kuangalia ni namna gani tunaweza tukaboresha upatikanaji, vijana kuwa na taarifa sahihi kuhusu upatikanaji wa huduma za kipimo cha Jipime, kipimo ambacho mtu anaweza kujipima virusi vya ukimwi mwenyewe ili kuweza kupata majibu ya awali au kujua kwa awali hali yake ya maambukizi ya virusi vya ukimwi kabla ya kwenda kujitokeza kwenda kwenye kituo cha afya kwa ajili ya kuthibitisha yale majibu yanaweza kuashiria kujua kama ni HIV negative ama positive. Kipimo hiki ni rahisi kutumia, kinarahisisha mtu kupima kwa wakati wowote, muda wowote, na pia kumsaidia basi kuwa na taarifa ya awali kuhusiana na hali yake ya maambukizi ya virusi vya ukimwi. Umuhimu, hatua ya kwanza kabisa ya muhimu katika kudhibiti maambukizi ya virusi vya ukimwi, tunaamini kwamba ni upimaji na kujua hali ya mtu ya maambukizi. Hivyo basi kipimo cha Jipime kinakuja ndani ya wakati kwa sababu kinatengeneza mazingira ya mtu kuwa na idea ya awali ya hali yake ya maambukizi, na baada ya hapo unashauriwa kwenda kwenye kituo cha afya kwa ajili ya kuhakiki majibu utakayokuwa umeyapata. Kipimo kinachoruhusiwa kwa ajili ya kutumia kujipima maambukizi ya virusi vya ukimwi mwenyewe ni kipimo ambacho kinatumia majimaji ya kwenye fizi tu na wala sio kipimo cha aina nyingine. Hivyo basi ni muhimu kujitokeza unapopata nafasi kutafuta huduma hii. Unaweza ukajipima mwenyewe au ukapima kwa kutumia usaidizi wa mtoa huduma za afya. Wakati wa upimaji kwa kutumia kipimo cha awali cha Jipime, huwa inashauriwa pale unapoweza kudumbukiza kipimo kile husika katika majimaji yanayosaidia kuweza kujua hali ya maambukizi, unashauriwa kusubiri dakika 20 ili kuweza kusoma majibu yako kwa uhakika, na majibu hayo yatakuwa valid ama yatakuwa ni valid. Na majibu hayo yataendelea kuwa sahihi mpaka dakika 40 tangu ulipodumbukiza kipimo katika majimaji ya kuweza kutoa majibu. Kipimo hiki kinaweza kupatikana kwenye vituo vya afya bila malipo au kupitia watoa huduma ngazi ya jamii. Na pia kipimo hiki ni cha awali tu kwa ajili ya kusaidia kujua hali yako ya maambukizi. Kumbuka ni muhimu kurudi kwenye kituo cha afya kwa ajili ya kuthibitisha majibu utakayokuwa umeyapata.